Naam, ni wasaa mwingine na kukaribisha katika LifePeak Viwanjani, na kama kawa mimi nahodha wako Joshua Kura. Kumbuka wiki hii kumekuwa na matukio kadhaa katika uga wa michezo na ningependa tu tuweze kuguzia baadhi yao. Kumbuka kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Engin Firat aliweza kukitaja kikosi chake kitakachomenyana na Cameroon katika mechi za kufuzu dimba la AFCON ambayo itaandaliwa kule Cote d'Ivoire. Niko na mgeni hapa hivi ambaye pia tutakuwa tunachanganua naye masuala haya kwa kina, na ningependa tu aweze kujitambulisha kabla tujaweza kuendelea. Karibu.
Kama kawaida ni Walter Ombati, ukipenda unaweza ukaniita kasisi wa soka, huwa nahubiri soka, ukinirusha sadaka siwezi kataa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo kwa leo tutakuwa tunazungumza kisoka, na kumbuka nilivyokuambia kocha Engin Firat aliweza kukitaja kikosi chake kitakachomenyana na Cameroon. Kumbuka mkondo wa kwanza utachezwa kule nchini Uganda, na kuna fununu kuwa mashabiki hawataweza kuruhusiwa kuhudhuria mechi hiyo. Kwanza najua umeweza kukipitia kikosi hicho, nimeona Benson Omala ameachwa nje, kisha yumo Eric Yohana pia ameweza kuachwa nje, alafu Sydney Lokale anahusishwa, anajumuishwa katika timu ya taifa kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Kwanza tu kabisa uliweza kukitazama kikosi hicho, kukosekana kwa Omala na maybe Eric Yohana, unaweza kusema yapi?
So pengine naweza nikasema kukosekana kwa Benson Omala, nadhania pengine coach ako tu sawa juu Benson Omala the recent tangu afanye nini aende kule ilikuwa Lebanon, hajai ingia kikosi vile, hajapiga mazoezi, so nikaa hajahusishwa sana na mazoezi, so pengine fitness yake bado iko chini.
Naam. Yeah. Yeah. Lebanon, alienda kule Lebanon, yeah. Yeah. Yeah.
Ona tu kumwacha nje nini Benson Omala pengine iko sawa juu fitness yake bado haijafikia ile kiwango ya kwenda kucheza nini AFCON qualifiers, bado kiwango chake kiko chini kabisa.
Yeah. Yeah. Ya, kumbuka kocha Engin Firat aliwaita washambuliaji ambao ni John Avire, kuna Michael Olunga ambaye anaweza kurejea. Kumbuka michuano ambayo ilipita hakuweza kuhusishwa kutokana na jeraha.
Yeah.
Na kuna Jonah Ayunga, kuna Alfred Scriven, kuna Adam Wilson na pia Sydney Lokale ambaye anahusishwa kwa mara ya kwanza. Kwanza hata ningependa tu niwapatie kikosi hichi chote ili muweze kuelewa. Walinda lango kulikuwa na Ian Otieno, kulikuwa na Patrick Matasi na Brain Omondi. Alafu mabeki kulikuwa na Alphonse Omija, Daniel Anyembe, Amos Nondi, kulikuwa na Sylvester Owino, Johnston Omurwa, Collins Shichenje. Alafu kuna Joseph Okumu, Geoffrey Ochieng na Eric Ouma Marcelo. Viungo ambao ni wazuri tu niliona ambao kocha aliweza kuita. Kuna huyu Timothy Otieno, Timothy Ouma kunradhi. Alafu kuna Crispin Erambo anachezea Tusker, kuna Richard Odada wa mchezaji mzuri kweli kweli. Alafu kuna Ronnie Onyango, kuna Boniface Muchiri, Austin Odhiambo na David Odoyo. Kikosi kizuri ama unaonaje?
Mimi naweza nikampea kwa scale ya 1 to 10, naweza nikampea at least naweza 8 8 8 hapo hivyo juu.
Yeah. 8.
Hicho kikosi chenyewe kiko sawa, kimeimarika kabisa hicho.
Yeah. Yeah. Kiko sawa, si ndio? Kwa hivyo Cameroon wanaenda kupitia wakati mgumu.
Cameroon.
Kwa hivyo kumbuka mechi ya kwanza itachezwa tarehe 11 mwezi huu.
Yeah.
Alafu mkondo wa pili utachezwa tarehe 14 kule nchini Cameroon.
Yeah.
Tukiachana na hayo ni kwamba Junior Starlets pia waliendeleza matokeo mazuri katika mechi zao za kujiandaa. Kumbuka watakuwa wanacheza kombe la dunia na waliweza kuandikisha historia kwa kuwa timu ya kwanza humu nchini kuweza kufuzu michuano ya kombe la dunia, na watakuwa wanaelekea kule Dominican Republic.
Yes.
Ya, na katika mechi za kirafiki tuliona waliweza kutoka sare ya 1-1 na Ureno, wakapiga Intercity Femenino mabao 4-1, na pia wakatandika timu ya Valencia mabao 4-1.
Yeah.
Timu nzuri nzuri. Kwa hivyo ni timu ambayo imejipanga vilivyo, na nadhani Pia yani Wakenya watakuwa wanatarajia matokeo mazuri kutokana na kiwango cha timu hichi. Ukiangalia mechi zao walivyocheza zile za kufuzu hadi hizi za kirafiki, ama tuseme tu matarajio yako, unaona wakifika wapi katika kombe la dunia?
Pengine matarajio yangu mi naona Harambee Starlets hao under 17 watashinda.
Yeah? Watashinda kombe la dunia.
Watashinda kombe la dunia juu venye wamejipanga,
Naam. Naam.
wako sawa.
Naam, kumbuka kombe la dunia kwa wanadada chini ya umri wa miaka 17 itakuwa inaanza kule Dominican Republic kuanzia tarehe 16 mwezi huu na itakuwa inafikia tamati tarehe 3 mwezi ujao.
Dominican Republic, yes. Yeah. Yeah.
Na kocha Mildred Cheche kama presenter Kura hapa hivi nawatakia kila laheri na natarajia kuwa mtaweza kutua taji hilo kama alivyosema hapa hivi Walter Ombati ama
Yes, ni hivyo kabisa.
Kisha tukiachana tena na hayo, kumbuka kocha wa Sofapaka, ya namzungumzia Robert Matano the Lion, ya anaweza kuhusishwa na mpango wa kutua kule Coastal Union ya nchini Tanzania.
Sofapaka, Robert Matano, yeah. Yeah, ile ya Tanzania.
Ya kwanza, kumbuka huyu ni kocha mzoefu, amekinoa kikosi cha Tusker akatua hadi taji la ligi kuu humu nchini ya mara kadhaa, na kwa sasa hivi alitua Sofapaka msimu huu na hadi sasa tuseme hajasajili matokeo mazuri vile, kwa kuwa ametoka sare mechi tatu na akapigwa moja.
Tusker, yes. Na si mara moja. Yeah. Yeah. So, yeah. Kwa poor results ya Robert Matano, naweza nikasema juu Sofapaka unajua ilikuwa imebaniwa kusajili wachezaji.
Ya no.
So maybe hiyo ndio inaweza kuwa chanzo ya kunini matokeo duni.
Ya ya na tuseme kama ungekuwa mshauri wake Robert Matano, ungemshawishi aendelee pale hivyo Sofapaka ama achukue hiyo ofa ya Coastal Union?
Yeah. So kama mimi mshawishi wa Robert Matano, ningemshawishi tu aende Coastal Union kuenda kukinoa kile kikosi cha Tanzania huko.
No. Yeah.
At least apate experience ya nini kucoach nini nchi za nje, unaona?
Yeah.
Yeah.
Ni ya tuseme ni mawazo yako, lakini wafuasi wa Batoto ba Mungu pale nje
Yeah, ni mawazo batoto ba Mungu
hawapendezi kabisa na unayosema, lakini pia naweza kuunga mkono kwa kuwa tuseme amekuwa akikochi timu za humu nchini kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu.
Yeah.
So naona tu ni poa aende tu wakati wake wa kuadventure hapo nje, ajaribu alete tactics zingine zenye zinaweza saidia timu za Kenya, unaona?
Ni wakati angejaribu kwengine. Yeah. Alafu yeah.
Juu mwishowe akisha malizana na Coastal Union bado anaweza rudi Kenya kukinoa kikosi kingine hapa Kenya, juu kuna timu zingine zinamhitaji juu ya experience yake kwa EPL, unaona?
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
So naona ni sawa.
Alafu habari zingine ambazo ni za kupendeza kwa wapenzi wa soka humu nchini ni kwamba kiungo wa Harambee Stars na timu ya Elfsborg Timothy Ouma anaitwa Babu.
Timothy Ouma.
Ya, anaweza kuhusishwa na mpango wa kutua kule Brentford na Luton Town pia wanamuania.
Yeah.
Kwa hivyo tetesi hizi zinazomhusisha Timothy Ouma na mpango wa kutua kule Brentford ligi kuu, nakumbuka atakuwa mchezaji wa pili baada ya Victor Wanyama.
Yeah, kuingia EPL.
Ya, baada ya Victor Wanyama.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo ni tuseme kwanza habari hizi wewe unazichukuliaje?
Hizo ni habari njema kwa Kenya, kwake yeye mwenyewe mchezaji mwenyewe, juu itakuwa mara nini mchezaji wa pili kuingia England kuchezea EPL.
Ya. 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 Ya.
Hapo awali alikuwa ni Victor Wanyama, so itakuwa ni yeye wa pili, si ndio?
Victor Wanyama. Ya.
So hapo unaweza pata pengine kwanza Harambee Stars itafaidika juu utapata at least wamekuwa na experienced players wenye wamechezea ligi kubwa nchini
Kule barani Ulaya, sivyo?
yeah.
Ya.
Kwanza si barani Ulaya pekee, ni dunia mzima juu EPL inakuwa referred kama ligi ingine kubwa.
Ya. Duniani tuseme, ya. Ya. Ya.
So ukiangalia hata hapa Kenya mashabiki wengi wako wa EPL. Sidhani kama wengi ni wachache tu wanaweza kuwa Bundesliga, Ligue 1, vitu kama hizo, si ndio?
Ya.
So naona ni sawa juu at least Harambee Stars watapata experienced players.
Mm.
Hawezi tegemea wa nyumbani sana. Yeah.
Ya, na tuseme itakuwa habari njema pia kwa kocha tuseme Engin Firat kwa akiendelea kujiandaa tuseme michuano ya AFCON endapo watafuzu, na kuna kombe la dunia pia linakuja, michuano ya kufuzu.
Yeah.
Kwa hivyo endapo Timothy Ouma ataweza kujiunga na Brentford, itakuwa inampatia yani ule uhuru wa kuchagua wachezaji kutoka timu tofauti tofauti kubwa, na kutakuwa ushindani. Kumbuka kuna bado wachezaji wazuri kama kina Timbe wamecheza kule Reading, amecheza kule Uswidi na amekuwa na mchezo mzuri. Alafu kuna nahodha Michael Olunga.
Michael Olunga mwenyewe
Ya, kwa hivyo ni uhamisho ambao pia Wakenya wengi wangependa uendelee vizuri.
wako na matumaini, wako na matarajio makubwa.
Ya.
Yeah.
Ya, na tukiendelea ni kwamba katikati ya juma hii iliyopita kumechezwa mechi kadhaa. Kuna mechi za klabu bingwa barani Ulaya kule, alafu kuna mechi za Europa.
Yes.
Lakini ningependa niguzie tu hizi za klabu bingwa barani Ulaya kwa kuwa wawekezaji waliumia, wale watu wa jiji.
Yeah. Watu wa goal goal.
Kwanza tu na Jumanne, Barcelona walitandika Young Boys mabao 5-0.
Yeah.
Alafu kuna Borussia Dortmund wakachapa Celtic 7-1.
Yeah.
Alafu timu kubwa, timu ya baba Arsenali wakailabua na kuicharaza na kuititi
Arsenal. Like kuikaragaza.
ya PSG mabao 2-0, walipiga kuua na alafu kuna Manchester City kuipiga Bratislava mabao 4-0. Jumatano Benfica waliduaza wengi kwa kuwapiga Atletico Madrid mabao 4-0 kwa sufuri.
Atletico Madrid mabao 4 kwa nunge kwa 0. Yeah.
Alafu kulikuwa na Lille kuduaza ulimwengu pia kwa kuipiga Real Madrid bao 1-0.
Lile. Lakini ilikuwa sawa juu wako. Pengine nasema Real Madrid imekuwa overrated.
Ya
Yeah, so lile ime surprise wengi.
kabisa.
Yeah.
Mimi nikiwa mmoja wao sikutarajia. Alafu ingine ili
Mi mwenyewe nilisherehekea matokeo ya lile. Juu.
mimi kama mfuasi wa Real Madrid si matokeo ya kupendeza vile.
Yeah.
Na nikiachana haya ya Madrid, Aston Villa kuwatandika vigogo wa kule Ujerumani Bayern Munich bao 1 kwa mbweupe.
Aston Villa. Bayern Munich bao moja kali, akiwemo Harry Kane.
Ya. Wachezaji wote wazuri walikuwa, huwezi sema ati kulikuwa na majeraha.
Akina ya kulikuwa Harry Kane, Gnabry, kulikuwa na akina Leroy Sane, wote.
Ya. Alafu Leipzig wakatandikwa na Juventus mabao 3-2.
Yeah.
Na nikiguzia tu moja ya Europa, Manchester United
Manchester United.
walitoka sare ya mabao 3-3 na timu ya Porto. Ni matokeo ambayo si ya kupendeza kwa wafuasi wa Manchester, ila mashabiki wengi wa Manchester United waliudhika sana wakati ambapo Harry Maguire alifunga bao ya kusawazisha dakika ya mwisho.
Matokeo duni.
Walikuwa wanangoja ati Ten Hag afukuzwe kazi, lakini Maguire nani?
Lakini wengine wao walisherehekea draw, sijui mbona.
Yeah. Kusema kweli, tuseme kama hii Manchester ndio kesho itakuwa inakutana na Aston Villa kule ugani Villa Park. Kuna mengi.
Lakini ukiangalia Manchester United is a project and venye unaelewa Roma haikubuildiwa in a day, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Ilichukua muda kuwa build, si ndio?
Yeah. Yeah.
So Manchester United nayo itachukua muda ku regain the glory days.
Yeah. Ngoja.
Unaona?
Itachukua muda na Ten Hag.
Itachukua muda ama itachukua muda mrefu.
Na Ten Hag.
Ten Hag lazima abaki. Ten Hag lazima abaki.
Wewe.
Ten Hag ako sawa.
Najua unasema hivyo kwa kuwa wewe ni hasidi, wewe ni shabiki wa timu ya Chelsea. Kwa hivyo unafurahia Manchester United wakipitia wakati mgumu, si ndio?
Simaanishi sifurahi Manchester United ikilose games juu ukiangalia tumekuwa saka, mimi mfano wa Chelsea, tumekuwa tukicompete sana na Manchester United.
Yeah. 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 Yeah.
Tumekuwa na hiyo rivalry ya Chelsea and Manchester United.
Yeah.
So at least pia sisi wana Chelsea tunataka Manchester United nao wakuje huko juu, tuanze kupigania huko juu.
Yeah.
Unajua Chelsea na Manchester United wamekuwa wakipigania huko juu number 1 2 1 2.
Yeah. Mm.
So hizi nini hizi wanasema sijui the farasi ni wawili, Manchester City na Arsenal.
Yeah. Yeah.
Hao bado hawajafika kiwango, hawajafika kiwango, hawajafika bei.
Lakini msimu huu mafarasi ni wawili, ama tuseme tukiongeza Liverpool watakuwa watatu, kwa kuwa hao ndio wanaonyesha nia ya kuwa wanaweza wakatua taji la ligi kuu msimu huu.
Yeah.
Ukiangalia kwanza tutoe Manchester City, jeraha alilopata Rodri na tuseme linaenda kumweka nje msimu huu, ya msimu mzima, tuseme kuna venye itaathiri Manchester City.
Msimu mzima, yeah.
Kwa hivyo tunaweza tukaongelea Liverpool na Arsenal ama namna gani?
Lakini hata hivyo sidhani kama Manchester City wanaweza athirika vile juu ya Rodri.
Yeah. Yeah.
Juu ukiangalia hapo katikati, safu ya katikati hapo hivyo, Manchester City wamejipanga vilivyo, unaona.
Yeah.
So ni kuathirika, ni kupata injury kwa Rodri, sidhani kama Manchester City wanaweza athirika vile.
Yeah. Kwa hivyo ni wakati mwafaka kwa Rodri.
Manchester City ni timu yenye imepangwa for 9 years.
Yeah. 9 years.
Yeah, Arsenal 5 years.
Yeah. Yeah.
So na Liverpool nao tunajua, alafu na siwezi nikasema Chelsea bado wako na ile kiwango ya kucompete kwa EPL.
Slot. Yeah.
Juu Chelsea imekuwa 3 months yenye imekuwa ikinini ikinolewa na Enzo Maresca.
Yeah.
So bado hawajafika.
Na Manchester United pia tuwezi waeka hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo tukimalizia, ningependa tu niweze kukupa ratiba za mechi za leo na hata kesho. Kumbuka leo klabu ya Arsenal watakuwa wanacheza na Southampton kule ugani Emirates. Alafu kuna Manchester City dhidi ya Fulham ugani Etihad. Crystal Palace watacheza na Liverpool. Alafu kesho kuna Aston Villa na Manchester United, mechi babu kubwa. Alafu kuna Chelsea na Nottingham, alafu Brighton watakuwa na kabana na Tottenham Hotspur. Kwa leo ningependa tuweze tufikia tamati katika show yetu ya siku ya leo.
Yeah.
Nimekuwa wako hivyo Joshua Kura, na
Walter Ombati ukipenda kasisi wa soka, huwa anahubiri soka.
anahubiri soka kama ulivyosikia.
Yeah. Ukipenda unaweza nitumia sadaka, siwezi kataa.
Kwa hivyo tuweze kupatana tena juma lijalo katika LifePeak Viwanjani. Nimekuwa Joshua Kura. Kumbuka kutufuata katika mitandao ya kijamii kule Facebook, Twitter, Instagram na hata TikTok, LifePeak TV.
Yeah.